Naitwa Twaha Rashid. Nimetia nia na leo nimeweza kuchukua fomu ya kugombea ukatibu wa mkoa wa Dar es Salaam, nafasi ambayo pia nilikuwa nikishikilia kwa miaka 5 iliyopita. Ni matarajio yangu kutokana na jinsi ambavyo nimechapa kazi kwa kiwango cha juu kabisa, ni matumaini yangu kwamba wanachama wenzangu wakati utakapofika basi watanipa fursa ya kuweza kuendelea na hii nafasi ambayo tuna mipango ya kutosha kuhakikisha kwamba mitaa yote 565 inapata uongozi, kata ambazo hazijafanya uchaguzi zote zinakamilisha, lakini tuna mipango mipana zaidi ya kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi kwa sababu siasa ni uchumi. Kwa hiyo tutapambana vya kutosha kuhakikisha kwamba chama chetu mkoa wa Dar es Salaam kinakuwa na nguvu kubwa ya kiuchumi ili kiweze kufanya siasa kwa mapana na marefu, hasa ukichukulia kwamba mwaka huu 2024 kuna chaguzi za serikali za mitaa na mwakani 2025 kuna uchaguzi mkuu wa nchi yetu ambapo madiwani, wabunge na rais watakuwa wanafanya.
Naitwa Rajabu Omar Matata, wengi wamezoea kuniita Ray Matata. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, natokea wilaya ya Temeke. Ninagombea nafasi ya mipango na uchaguzi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini nimeamua kugombea nafasi ya mipango na uchaguzi? Nimekuwa nikihudumu nafasi za ukatibu kwa muda mrefu sana, na mipango na uchaguzi ni nafasi ambayo nyeti kwa mkoa wa Dar es Salaam, inahitaji mtu ambaye ana uzoefu wa ukatibu. Pindipo ambapo katibu wa mkoa harisi atakapokuwa hayupo, basi katibu wa mipango na uchaguzi ataakti kama katibu. Kwa hiyo mimi kwa uwezo huo ninao na nimefanya kazi za ukatibu kwa muda mrefu. Nimewahi kuwa katibu wa serikali za mitaa kwa muda wa miaka 15, nimewahi kuwa katibu wa diwani, nimewahi kuwa katibu wa mbunge, lakini hiyo nje ya chama, kwenye shughuli za kiserikali. Kwenye shughuli za chama nimewahi kuwa katibu wa kata, nimewahi kuwa katibu wa jimbo, nimewahi kuwa katibu wa wilaya na kwenye ngome pia vile. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa kwenye shughuli za uchaguzi. Lakini sio hicho tu, kuna kitu kingine cha ziada. Nimekuwa ni katibu wa mipango na wa uchaguzi tangu katika chama kile kwenye mtaa wangu kwa muda wa miaka 20. Tunapanga mipango na mikakati ya kushinda mtaa, na mitaa muda wote tumeshinda mpaka tulipokuja kupolwa na Magufuli 2000 na inajulikana. Kwa hiyo kwenye nafasi hiyo nina uzoefu mkubwa na nina uwezo nayo mkubwa. Lakini pia nimekuwa katibu wa uchaguzi kwa level ya kata. Tumepata udiwani wa Mabruki mwaka 2000 kamili, ambapo vya mkoa wa Dar es Salaam madiwani wa upinzani alikuwa miongoni mwao pekee. Lakini nimekuwa katibu wa mipango na uchaguzi kwenye ubunge 2010 wa Mtolea na udiwani wa Abdul Matogoro. Kwa hiyo nikionyesha nina uwezo mkubwa wa kusimamia na kupanga mikakati ya kuweza kutoka na ushindi. Tunachotafuta ni mtu ambaye atatupeleka mbele, atakayetusababisha tushinde, na sio mtu tu ili mradi awe mtu.